Yeah, waziri mkuu bwana yupo Mwanza huko akiwa anaendelea kukagua maeneo ambayo yameharibiwa na vurugu zile za uchaguzi. Sasa katika hii segment baada ya kuongea na viongozi na wananchi akawa anataka kusikiza maoni na kero mbalimbali kutoka kwa wananchi. Sasa kuna jamaa mmoja anasema alienda hospitalini na mke wake, sasa wakagombana kidogo na daktari, na daktari akamwambia siku akiumwa akienda hapo hospitalini atamchoma sindano ya sumu.
Maneno yafuatayo. Akaambia, ustazi, unapokuwa ukienda hospitali una taratibu sana za kufuatilia fuatilia mambo unapopeleka mgonjwa. Nikamwambia ni haki yangu ya msingi kufuatilia mambo ya mgonjwa wangu ili nijue. Akaniambia sasa sikiliza, kawatishie wale wapumbavu wenzako. Mimi mara moja utakapopata na changamoto ya kiafya nitakuchoma sindano ya sumu. Tukiwa tunachepusha mkuu maji. Nikamwambia mimi sikusoma, sikwenda shule yoyote. Daktari hana mamlaka ya kunitamkia maneno hayo. Akaniambia ndio maana mke wako alijikojolea na akajinyea hospitali kumdhalilisha mke wangu. Nilikuwa na majirani wakataka kutoa maamuzi magumu mkuu. Nikamwambia huyu ni daktari, kwa nini atamke hivyo? Nikasema hapana, mimi kwa sababu Mwenyezi Mungu na ni kiongozi wa dini, niliomba dua Mwenyezi Mungu afanye tafifu. Walitaka kutoa maamuzi magumu wananchi, kwa sababu yule daktari tunaishi naye mtaani. Nikamwambia hapana, mimi ni imamu, acheni ili peleka kwa viongozi wanayemiliki huyu daktari.
Maamuzi magumu ni yapi? Labda walikuwa wanataka wampige mawe, wafanyeje? But inaonekana mshikaji anakaa nao, huyu daktari inaonekana anakaa naye mtaa mmoja na atakuwa na shida binafsi, ndio maana unaweza ukaona tunachokiongea hapa, kwa sababu mwanzoni wakati nasikiza story huwezi kwenda kwa daktari na mtu ambaye ni mteja ambaye ni random tu, hawezi kuwa na conversation kama hiyo, lakini unaweza kuona kwamba tofauti ni kwamba huyu ni daktari na huyu ni imam, watakuwa na issue zao binafsi, ndio maana wametamkiana maneno kama hayo.
Nilienda kwa inchaji wa kituo anaitwa Toma, namfahamu kwa jina moja. Aliniambia hili swala ni gumu, naomba nilipeleke kwa DMO. Akaniambia sasa, nikamuuliza wewe ni daktari, kwa nini useme mke wangu alijinyea na kiapo ulichokula cha kiudaktari uruhusi kutoa siri ya mgonjwa? Nikaenda kwa DMO Ilemela. DMO akasema hili swala ni gumu, akawa ananipiga danadana mkuu, nikienda njoo kesho, nikienda njoo kesho, nikienda njoo kesho. Nikasema hapana, mguu wangu upo. Nikaenda mpaka kwa RMO, mganga mkuu wa mkoa ni mwanamke asimfahamu jina. Nikaenda akaita madaktari wote, tukakaa, akaita yule daktari mganga mkuu, waziri mkuu alisema daktari ana mamlaka ya kumtukana mtu yote na kutoa siri akiwa kwenye nje ya kituo, ambacho ni kitu mimi sikukubaliana nacho. Nikamwambia naomba maandishi yanayokuelekeza, kwa sababu wewe ni mganga mkuu unayemiliki wilaya zaidi ya 9 na ulienda kusomea udaktari na huyu amekula kiapo cha kiafya, kwa nini
Kwanza hapa sijaelewa hii story nzima. Je, daktari aliongea naye akiwa hospitalini au ni wamegombana tu mtaani? Kwa sababu imamu inaonekana yuko very serious, lakini kama ni issue ambayo walikopo ni mtaani na unajua ni daktari, sio issue. Umeona eh? Yaani kwa mfano kama mimi rafiki yangu ni daktari au mtu labda ni jirani yangu nimepanga naye ni daktari, alafu tukaanza kugombana mambo yetu kwenye mtaani huko, alafu nikaleta na story hizo, huwezi kwenda kunishtaki sehemu unayofanyia kazi ukasema huyu daktari amesema hivi. Ingekuwa ni issue ambayo imetokea hospitalini, maybe unaweza ukasema, unaweza ukamchukulia hatua, lakini kama ni issue ya kimtaani mtaani, ndio maana unaweza ukaona hata hao viongozi hao waliona haina issue, imekaa Kiswahili sana.
mzalisha mke wangu? Akanambia nimpeleke mahakamani huyo daktari. Nikasema hapana, dini yangu imekataa kumpeleka mahakamani. Nikatoka hapo nikasema hapana, nikaenda kwa nchaji Seketule pale gorofa ya 3, nikamueleza maneno haya, akasema hapana. Nikaandika barua kwa mkuu wa mkoa, kwa katibu tawala, kwa nakala ya kuomba ni kwa nini daktari ananitamkia maneno hayo na kumdhalilisha mke wangu, na mke wangu jamii anajisikia. Nikaenda kwa mkuu wa mkoa, nikamkuta katibu wake, simfahamu, ni bonge hivi, mkuu wa mkoa na mzuri namfahamu huyo hapo, na ni Muislamu mwenzangu. Naambiwa njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho. Mimi sikati tamaa, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nikaenda, shida yangu nataka anijibu mkuu wa mkoa kuwa daktari ana mamlaka ya kutoa siri ya mgonjwa alichofanyiwa pale odini. Nikaambiwa swala ile mkuu wa mkoa ameshaupatia na kila sehemu mkuu, kwa sababu nimekuona ulikuwa Nyasaka unatoa maelekezo, nilikuwa kwenye TV, mke wangu akanambia waziri mkuu hapo amekuja. Yule bwana alikia Magufuli ndiye aliyekufa na sheria hiyo, sheria haipo. Nikamwambia usiniuzi, mimi rais wangu namwamini na nimempigia kula kwa tabu na yupo, na nikamwombea dua na kwa yaliyopo.
Rabbana wa'fu anna waghfir lana, wapishwa wanaofanya mambo ya ajabu, atanitendea haki. Ikaandikwa barua hapa kutoka kwa katibu mkuu wa mkoa wa Mwanza, nakala kwa RPC, kwa katibu wa mkoa. Nikaenda nikamwambia huyu mtu nimpeleke, nilimuona mtafunga uzuri na mfahamu. Akaniambia una shida gani, kwa nini usimfungulie kesi? Yule daktari, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kila akitoka ni jirani naye ni matusi ya nguoni, na anasema yeye ndio Samia, yeye ndio waziri mkuu. Mimi nikatulia tu, nikawa naomba.
Ustaz kweli kaamua kumchonganisha jamaa. Of course ngoja niishie hapo, lakini hao wanaonekana wana issue zao ni personal. Yaani hii issue imekaa personal zaidi kuliko issue ya kikazi, kwa sababu hoja nzima ambayo iko nayo huyo ustaz ni kwamba daktari amevujisha siri za mke wake. Umeona eh? Sasa swali la kujiuliza, je, alikuwepo kwenye chumba cha operation au alikuwepo kwenye chumba cha huyo mgonjwa wakati yametokea hayo yote anayoyasema, au amesema tu ili kumkasirisha huyo mtu, huyo ustaz? Kingine, je, kama ni maneno ambayo yameongelewa mtaani, vijiweni au kwenye nyumba za kupanga, je, unawezaje ukamfungulia mashtaka huyo daktari? Umeona? Kwa hiyo ni swala ambalo limekaa tu Kiswahili na jamaa anataka kumharibia tu huyo daktari, but maamuzi tu najua ya serikali au ya kiutu uzima, watamhamisha tu basi akae naye mbali, but ya kero ni nyingi mitaani.